Kukamilika kwa ujenzi wa hoteli yenye hadhi ya nyota tatu inayojengwa katika kijiji cha Lubambangwe, wilaya ya Chato mkoani Geita itakuwa ni chanzo cha kuingiza mapato kupitia utalii. Kamishna msaidizi uhifadhi na mkuu wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, Dr. Imani Kikota amesema kuna haja ya wafanyabiashara kuendelea kuweka mazingira rafiki ya wao kuweka bidhaa ambazo zitatumiwa na wageni mbalimbali watakaofika katika hoteli hiyo.
Wakati ujenzi ukiendelea, kuna watu wengi wanaajiriwa kwa ajili ya shughuli za ujenzi, na mpaka hata saizi mmeona baadhi ya watu wanaendelea na kazi ambao ni wenyeji wa eneo hili. Lakini pia hata itakavyokamilika ni dhahiri kwamba kutakuwa na ajira za kudumu za watu wa huduma humu ndani, ambayo kwa namna moja au nyingine itaendelea kukuza ustawi wa jamii, lakini pia na uchumi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Meja Hamadi Matata, ni meneja Suma JKT ujenzi kanda ya Ziwa Magharibi, ambaye ndiye mkandarasi katika ujenzi huu wa hoteli ya nyota tatu hapa Chato. Kiufupi, mradi huu mpaka sasa unaenda vizuri na mpaka sasa tumefikia 70% ya ujenzi katika mradi huu. Kwa hiyo na tunatarajia kukabidhi mradi huu tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2024 ukiwa umekamilika.
Lakini itakapokamilika, manufaa makubwa tunatarajia hoteli itachachua sana kwenye kuongeza mapato ya halmashauri yetu na mapato ya nchi kwa ujumla wake. Kwa manufaa ni makubwa zaidi. Lakini tatu, itaendelea kututangaza sisi watu wa Chato, kwa sababu watu wa Chato watakuwepo, watu wa Geita, nchi nzima na watu kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tutafahamika kidunia. Niseme tu moja, ombi langu mahususi kabisa. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais, mwaka huu wa fedha aliridhia kutoa nadhani shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kukamilisha hatua hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia tena fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Lakini najua atatoa fedha nyingine kukamilisha miundombinu inayokuja tena. Kwa tufikishie shukurani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kupitia TANAPA ili hoteli hii iweze kukamilika.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela akiwa katika hoteli hii amesema moja kati ya jukumu ambalo TANAPA wanatakiwa kulifanya ni pamoja na kutoa fedha kwa haraka kwa Suma JKT ili wakamilishe ujenzi huo.
Sasa vile vikwazo vilivyokuwepo vimeshamalizika na ameshaweka utaratibu mpya na mzuri wa kuhakikisha tarehe 31 Disemba tukija hapa tukute kwamba ni jambo jipya kabisa na jambo jingine kabisa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba TANAPA ile pesa ambayo imeahidi kuleta bilioni 1 kwa Suma iweze kupatikana kwa haraka. Kwa sababu isipopatikana ile pesa naweza tukawa tunapiga maneno tu, lakini hana nguvu ya kufanya hiyo kazi. Sababu Meja hapa hawezi, Meja Matata hawezi kutoa hela yake mfukoni, hata akitoa haizidi 50,000. Kwa hiyo kwa sababu najua mshahara wake pia wa kawaida tu, muda mwingi anajitolea zaidi. Kwa hiyo TANAPA kwa sababu pesa mnayo na rais ameshaitoa, imeshawekwa kwenye budget, hakuna tena kisingizio, na kama next week basi fedha hiyo iweze kupatikana next week. Ili tukija hapa wakati mwingine na mkuu wa wilaya akipita, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, wakute huku kuna mafundi, chini kuna mafundi, katikati kuna mafundi, basi mradi unakamilika. Unajua kwenye miradi ya ujenzi tungeweza kana kufikiria mwezi wa 9 kwenda 31 Disemba hii kweli itakamilika? Kama huna uwezo wa kujenga na huna uwezo wa kifedha unaweza ukaona ni muda mrefu. Lakini kama una fedha, una mafundi wa kutosha, una vifaa vya kutosha, miezi mitatu inakuja mradi unaweza kuwa umefika mahali ambapo panatakiwa. Kwa hiyo niombe tu TANAPA kutoa fedha hizo kwa wakati na ili tusichelewe, kwa sababu tunapozidi kuchelewa Septemba itamalizika. Kwa hiyo tutakuwa tumebakiza Oktoba, Novemba na Disemba. Kwa hiyo tutakuwa tumeminya tena kwa sababu hatujawaletea pesa kwa wakati. Lakini la pili, pesa itakapopatikana, injinia hapa Meja Matata aweze kuhakikisha kwamba sasa mafundi wengi zaidi wanakuwepo. Kwa hiyo kila section inakuwa na mafundi wake. Anatakiwa kuweka mifumo ya umeme, mifumo ya maji, mifumo ya mawasiliano ICT, plastering, upauaji, basi kila kazi inaenda kwa haraka ili kila eneo liweze kufanyika kwa wakati.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa wilaya ya Chato mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.